Ni nini? Ni nini? Hakuna, si wewe umeongea na sauti, mbona mimi nisiongee na sauti? Yaani kila siku niko tu kwa nyumba kupepeta nyumba kupepeta nyumba. Mbona ni eh?
Mbona msonta kuniaibisha mbele ya watu?
Ah, si umeniaibisha kung'orota. Nimekuambia kung'orota haiharibu environment, lakini wewe unaharibu au kulingi maharagwe unakulanga pizza unakununulia ni yani vitu mzuri mzuri tu.
Babe, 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 unataka kunichomea babe. Si mimi ni dem nafaa kucomplain, usinichomee babe.
Hmm? Yaani unakuja kwa nyumba unadhani tuko industrial area. Ai!
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Now, guys, someone DM'd me, and it was Sandra, and she told me she had an issue with the guy. So niliwa invite hapa so that we can discuss that issue. And I hope you guys are going to help me solve this case. Hi, Sandra.
Hi.
Sasa, Odiboy.
Poa.
Songea hapa. So, Odiboy, do you know why we are here?
No.
No? So, Sandra, naona umeamua kumleta.
Nimemleta, si nikwambia nitamleta.
Aya, so now that he's here, nataka umwambie like issue ni gani?
Okay, babe, usijam, sawa.
Sio kitu mbaya. Ndajam, of course ndajam.
Nataka tu nikwambie ndio at least nione venye utasaidiwa na watu wenye wanatuwatch wanatusikiza.
Wewe hatuwezi saidika sisi wote hiyo kitu.
Juu nimejaribu imenishinda.
Kwani nini hiyo?
Babe, hiyo ni ya usiku.
Ni nini?
Ananga kung'orota babe. Babe, unang'otanga zaidi na nimejaribu kumbea madawa hazifanyi kazi, haziwork.
Kung'orota ni kitu nilisaliwa na kung'orota ni dawa.
Babe, hiyo yako ni too much.
Uking'orota unataka pia niseme yako, si ndio?
So wait, ngoja kwanza kidogo.
Niseme yako. Hmm?
Odiboy.
Hmm.
So huyu anasema wewe unang'orotanga.
So umenileta hapa kwa kamera uambie Wakenya na ng'orota.
Sinataka usaidiwe babe.
Kuna daktari wa kutibu kung'orota.
Eh.
Okay, sawa pia ukisema ukiendelea kuinsist na nasema yako sawa.
Babe, mi kama ni hivyo naona tu heri basi we end this thing.
Okay.
Wait, how long have you guys been dating?
2 years.
2 years.
Nimemvumilia for 2 years now. Yeah.
So Odiboy, wewe umekuwa naye for 2 years. Ashaikwambia hiyo story ya kung'orota?
Hapana, ndo nasikia sahi but alikuwa anaenjoyingi kwa bed. Mbona alalamiki, anakuja kulalamika mbele ya kamera? Eh? Lakini mi nang'orota ndio, lakini afadhali kung'orota. Kung'orota haiharibu environment. Lakini yeye
Ngoja kwanza nimuulize. Sasa wewe juu umesema anang'orota, kwani si watu wao wanang'orota?
Yake mam, yake kusikiza tuko second floor, lakini hata mtu wa fourth floor ananiambianga, "Hey Sandra, so katazabu yako alalange na anatunyima usingizi." So I like niko na maibu na hizi change. So nilisema maybe nikimleta hapa atapewa advice na moto at least apunguze kiasi.
So umesema umemnunulia hadi madawa.
Eh, na hadi kwa chai inakaa juu at least na bado hiyo yake sijui ni kuzaliwa ama ni damu yao, mimi sielewi.
Wow.
Lakini wewe pia hatuna wageni hawakuji kwa nyumba juu ya huyu demu. Hmm? Yaani wakija kila time lazima tu nichukue nini? Fan ikuwe on.
Fun.
Inapepeta nyumba. Hmm?
Kwa sababu ya
Nini anajiachilia kila ni kama sijui ni nini hakuna, si wewe umeongea na sauti, mbona mimi nisiongee na sauti? Yaani kila siku niko tu kwa nyumba kupepeta nyumba kupepeta nyumba, mbona ni eh?
Mbona msonta kuniaibisha mbele ya watu?
Ah, si umeniaibisha kung'orota. Nimekuambia kung'orota haiharibu environment, lakini wewe unaharibu au kulingi maharagwe unakulanga pizza unakununulia ni yani vitu mzuri mzuri tu.
Babe, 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 unataka kunichomea babe. Si mimi ni dem nafaa kucomplain, usinichomee babe.
Hmm? Hmm? Yaani unakuja kwa nyumba unadhani tuko industrial area. Ai! Ah, hapana.
anafanyanga nini?
Ana nini? Bonde la ufa inachiachilia tu ana yani amenipoa kwa nyumba, yani sipumui kwa nyumba.
Bonde la ufa, bonde la ufa ni nini?
Mimi sijui.
Kwa nini una
Hatujamaanisha Rift Valley, kubali tu. Si useme chenye unafanyanga.
Sandra?
Okay, naachilianga juu nabidingi niachilie.
Si utoke uende uachilie kwa choo, tunaishi karibu na toilet. Si upenduka hapo kwa corridor ni ujiachilie alafu urudi. Eh? Kwani hata havaingi chini, si ni chini tunaweza sema inaweza baki ndani ukitoa itoke kwa nyumba, lakini sasa si unavaanga night dress lakini unajua night dress bila teremka tu inapita tu ina eh?
Ati inapita tu Sandra.
Hadi msimu wa baridi lazima aende asimame nje anipate kama nimelala ndio yeye harufu isinipate nipate kama nimelala.
Ndio maana unang'orotanga.
Mimi kung'orota hiyo ni nini natural. Hmm? Kung'orota hiyo nilizaliwa nayo. Kung'orota kila hata wewe unang'orotanga ushaikumbuka kuwa wewe unang'orotanga kila mtu.
Ujue hiyo ni afya, sio ni afya.
Hmm?
Hiyo iko kwa bado kwa Bible ni afya.
Hakuna afya.
Hiyo ni afya.
Hmm? Uende upimwe tumbo, tumbo yako ni mbaya. Ndio maana hata ushikange sijui mimba yangu ama shida ni nini. Hmm?
Wow.
Ameniachilia sijui ameachilia vitu tumbo yako ni mbaya. Ashiki mimba yangu hata.
Ati hiyo ni nini?
So baby, you're not ready.
Ready nini? Na nimefanya shughuli yangu, nimekula kila kitu, nimekula inaitwa mikombe, nimekula njugu, kila kitu nimekula, ndao ya Masai hakuna.
Mimi siko tayari kuwa na mimi siko tayari to be a mom saizi. I'm not ready.
Oh, kumbe maybe umejitibu masindano, sijui sindano gani, wanaangalianga wapi hapo kwa mkono? Hebu niangalie. Sijui umejitunga nini, ashiki mimba.
Kwani you guys mlikuwa mnajaribu kupata watoto?
Ndio, mimi nataka watoto.
Anatakanga but mi sitaki.
Sasa mbona hujaniambia ndio ukuje uniambie hapa kwa kamera?
Mi si yuko ready baby.
Eh? Utarudi nini huko sijui Kisumu wapi Manywanda huko nini utarudi huko. Mi hiyo maarufu.
So like nyinyi, huyu amekuja hapa kucomplain kuhusu wewe, but ume bring up other issues za familia. Does that mean like you guys don't communicate?
Mi nimemvumilia but ye ni kama pia alikuwa amenivumilia. Sasa mbona analeta hiyo issue hapa na hiyo issue ilifaa ikue kwa ya nyumba, mbona nisingewaita hapa juu issue yako ya kujiachia?
Mimi nataka usaidiwe.
Kwani hiyo issue ya watoto kwa nini anaileta saizi?
Nimeishi kumwambia sitaki I'm not ready to be a mother saizi. Like bado niko campus though we are dating. So hata ni graduate ndio at least nipate huyo mtu. So mtu nikimpata nitamwacha nani nikienda shule?
At least mtoto nikipata hata ukienda kwenu harufu tupumue kwa nyumba.
Hapana. Hapana.
Hey!
Alafu kishapata ndio uniache na yeye. Siwezi. Oh.
Sitakuacha, at least mtoto akuwe different na wewe.
You men know you.
Hata ukienda kusoma uende usome, niko na mtoto obvious utarudi.
Siwezi. Mi siwezi. Si oh.
Utatibiwa then urudi, haina shida.
Mi hapana.
Oh.
Juzi si mwanani ameisha hapo na mtu wa 4 months. Eh?
Sasa story na watoto imetokea wapi? Wewe mimi kununua maperfume kwa nyumba zimenishinda. Yaani nanunua perfume juu yani hii harufu ishinde hii harufu. Unaona eh?
Itabidi umenizoea juu, itabidi umenizoea juu naye sikuachi, hatuachani.
Juu harufu yake iko high concentration juu.
Utanizoea juu hatuachani.
So nikuulize Sandra.
Enda kwenu utibiwe, maybe umerogwa wewe.
Sandra, nikuulize hiyo issue yenye anasema hapa saizi, is it like a big thing?
No. Hiyo ni inanipatanga tu hivyo.
Sasa inakupatanga
Nakuta nishajiachilia hata nikiwa kwa gari.
Hata uko
Hata nikiwa church, najikutanga tu nishaachilia.
ndio maana kumbe siendangi kanisa, ndio ningekuwa naaibishwa. Hey, ningekuwa naaibishwa kanisani.
sasa ngoja nikuulize Odi Boy, wewe mbona una complain kuhusu hiyo saizi?
Mimi yeah.
Ushaimwambia?
Si complain juu ni demu yangu, ni bibi yangu, ni demu yangu na mrespect. Sasa venye ameleta hiyo issue ya kungorota ndio nimeona, oh, kumbe hatuvumiliani, kila mtu out ya issue yake.
Sasa wewe ushaifikiria kwenda hosi?
Eh.
Alafu
Nitaenda.
hauja,
Hujai niambia ati utaenda lini? Sasa mabeshte wako wanakaanga na wewe aje?
Sile siku nilikuwa pesa, wewe unafikiria ile siku nilikwambia ile pesa nilikuwa nataka kufanyia ni kwenda na wewe hosi ukaniambia huna.
Hey. Ushaniomba pesa?
Babe.
kwani umpatiangi pesa lazima akuombe?
Mimi nampeanga do. Mi bana, mi am rich bana. Enough. Niko na pesa.
Ako na pesa?
Kuna siku hapo nikaomba 30K. Nilikuwa nataka kwenda tu hosi ya maana, akaniambia for now babe sina. So ningedu si nikae.
Nilikwambia niko na 15 ukakataa, Sasa 15 ikikosekana juu unakataa.
Sitaki. Nikataka tu hiyo 30. 15, 5 tu ni fair kunifikisha hosi.
Na si ungeniambia unaenda hosi gani?
Unajua naenda hosi gani?
Niko na madaktari kwa simu yangu. Of course ningeongea na Mutua tuone venye tutafanya. Si eti wewe
Ujue shida yake ni English mob. Hadi penye English hazifai kukua, ndio shida yako yake huyo.
So like you guys, kwani communication yenu iko aje? Because wewe umecomplain kumuhusu, yeye amecomplain kukuhusu, mnapendana?
Eh, na tuzi achana pia.
Lazima tutaachana tu kama utapunguza ya harufu.
Siwezi kuacha.
Hey.
Hata itoke inatoka, hata nikifanya ndri na itoke kiendanga siku hatuachani.
Sasa ukitaka sasa tutaanza kumnapi.
Na venye wewe ni mrembo.
Tuna napi, tuna make sure harufu imeishia huko ndani.
Wow, like
Harufu imeishia huko ndani ndio tukitoa itakuwa ametulia.
Mimi sikuachi, mimi sikuachi.
na sasa instead of like kumwaibisha hivi mbele ya watu, si ungempeleka hata hosi?
Sasa Aisha niambia ama tunavumiliananga tu.
So solution hapa ni gani according to wewe?
Sikuachi. Simuachi, simuachi.
Haumwachi?
Eh, nitavumilia.
Wewe utavumilia hiyo situation yake?
Hapana. Lazima plan B ikue.
Plan B ni gani?
Plan B. Oh.
Ukijaribu kunicheza wewe, ukijaribu kunicheza, utajua mimi ni nani.
Plan tulia. Plan B.
Jaribu jua mimi si unanijua.
Plan B lazima tuame.
Nitawavunja vunja.
Plan B lazima tuame Lavington turudi nini? Turudi Mukuru kwa Reuben. Juu huko ya harufu ndio inaendana na hii harufu yako. Ukitoa inakutana nje.
Eh, bora tuachani, bora tuachani, sikuachi.
Wow, guys, I don't know, like these guys are just like
Oh. Uzuri mimi natokanga usiku naenda show narudi usha kilia kila kitu, hiyo ni yako.
Wow.
Mimi sikuachi.
Sandra. So you we haumwachi but unataka usaidizi kutoka kwa watu, si ndio?
Eh, simwachi. Eh.
So guys, I want you to tell me like kama kuko na solution ya kung'orota nini nini, kama kuna dawa yenye mtu anaweza akameza because umesema like it's that bad.
Yeah.
Ne, ananyamba, mtu anakiachilia sana huyu.
Naye Odiboy hapa anasema like Sandra anaachilia tu kila pahali. Sandra, this is sikuwa natarajia hiyo.
Mimi naishilianga hadi kwa gari kwani?
Anyway.
Nikikuja sana nitashuka kwa gari ndo niwaambie mningoje kwanza niende ndo nirudi kwa gari. Hapana, hapo hapo.
Si ujifinyilia hadi kwa kiti watu watoke waende ndio waamke itoke. Yaani unaamkanga tu hivi na unajiachilia hivi tu.
Baby, hiyo ni afya.
Ah, afya gani? Sasa unatoa
Kung'orota ni ugonjwa, hiyo kunini ni afya.
Well guys, tell me what you think of this. Kama mnaweza mkasaidia Odiboy na kama mnaweza mkasaidia Sandra na situation yake, mniambie hapo chini kwa DMs. That's been it for me, and as always, giving up should never be an option. Bye.